أشهد أن لا إله إلا الله وحده رب لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم نلقاه. جمع الكريم وللحضور الكريم، معاشر الإخوة، أوصيكم ونفسي بخير الوصايا، فاتقوا الله تعالى، فهي جماع الخيرات وينبوع البركات، وأمان من البلايا وسلام من الغزايا. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، فاتقوا الله عباد الله رحمكم الله. أيها المسلمون، نحن الآن في شهر من جملة أشهر الحرم الذي قال الله سبحانه وتعالى في حقه: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. بعد حمد الله تبارك وتعالى na kumtakia ziada ya amani na rahma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sisi hivi sasa tuko ndani ya jumla ya miongoni mwa miezi mitukufu, tupo ndani ya miezi miongoni mwa miezi mitakatifu ambayo Allah tabaraka wa taala amezungumza kwa haki ya miezi hii, asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii mitakatifu. Aya ambayo nimeisoma katika suratu Tauba, Allah tabaraka wa taala asema inna iddata ash-shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, adadi ya miezi katika mahesabu ya Allah tabaraka wa taala kwa mwaka mzima ni miezi 12, 12 shahran fi kitabillah. Hii ndiyo iko katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala asema minha arba'atun hurum, ndani ya miezi hiyo mitakatifu 12 ndani yake kuna miezi minne mitakatifu. Hiyo miezi 12 ni gani? Ni mwezi wa Muharram ambao kwamba baada ya mwezi huu tutaingia, baada dhalika Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Sha'ban, Rajab, Sha'ban, Ramadhan, pamoja na mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja. Hiyo ndiyo miezi 12 ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuwekea. Hii miezi 12 Allah akatoa ndani ya miezi hii minne mitakatifu. Asema ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitakatifu. Mtume wetu alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Abi Bakra Nufai ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu akatuelezea miezi hii, asema thalathu mutawaliyat, miezi mitatu mitakatifu imefatana, wa Rajabun Mudhara alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na mwezi wa Rajab ambao kwamba ni Mudhar ulioko baina ya Jumada, make Jumada thani ama Jumada al-ukhra, na mwezi wa Sha'ban. Hiyo ndio miezi minne mitakatifu ambayo Allah tabaraka wa taala message yake katika miezi hii asema fala tadhlimu fihinna anfusakum, katu katu musizidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi hii. Dhulma zinagawanyika katika aina tatu. Dhulma ya kwanza ni dhulma ambayo kwamba ni kubwa, la yaghfiru Allahu anhu, Mtu ambaye kwamba atafanya dhulma hiyo, Allah tabaraka wa taala hatamsamehe. Dhulma hiyo ni dhulma ya shirk. Allah tabaraka wa taala asema, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Allah tabaraka wa taala amwambia mtume wake, amwambia Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Ikiwa utamshirikisha Allah tabaraka wa taala, matendo yako yote mema uliyoyafanya tutayaporomosha na utakuwa ni miongoni mwa watu ambao kwamba wamepata hasara sana. Dhulma ya pili ni dhulma ambayo kwamba la yatrukuhu Allah, dhulma ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala haiwachi. Dhulma hii ni dhulmu al-ibad ba'dhum bi ba'd, waja kudhulumiana baadhi yao kwa baadhi. Ndio hadithi ya muflis mwaifahamu. Dhulma ya tatu ni dhulma ambayo kwamba la ya'ba Allahu bihi, dhulma ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala hajali nayo, ni dhulma ambayo kwamba mtu ataifanya bifi'li alhafawati wasayiat, kufanya makosa madogo madogo. Hii Allah tabaraka wa taala hajali nayo. Pengine Allah tabaraka wa taala aweza msamehe mtu ambaye kwamba amefanya madhambi hayo. Falidhalika dhulma zote hizi hazifai mtu kuzifanya ndani ya miezi hii mitakatifu. Lakini ibadallah, baada ya hiyo miezi mitakatifu, inna Allah tabaraka wa taala faddala ba'd al-ayami wash-shuhuri ala ba'd. Allah kafadhilisha baadhi ya masiku na baadhi ya miezi kwa baadhi. Miezi ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameifadhilisha ni kama vile hii miezi minne ambayo kwamba tumeitaja. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala akafadhilisha baadhi ya ayyam, baadhi ya masiku kuwa ni bora kuliko masiku mengine, kama vile alivyofadhilisha siku ya Ijumaa, asema inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a faakthiru alayhi min as-salati fihi fa inna salatakum ma'rudatun alayhi. Miongoni mwa masiku yenu bora enyi wanadamu ni siku ya Ijumaa, kithirisheni sana kuniswalia mimi, kwani swala zenu mimi zanifikia. Lakini kadhalika Allah tabaraka wa taala akafadhilisha siku hizi 10 za mwanzo za Dhulhijja ambazo kwamba sisi sahihi tuko ndani yake. Kadhalika Allah tabaraka wa taala akaifadhilisha mathalan yawm Arafa, lakini kadhalika baadhi ya time Allah tabaraka wa taala akazifadhilisha kwa baadhi. Ibadallah, sahihi tuko katika masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, masiku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amewekea ubora maalumu kabisa. Maal asaf ya kwamba wengi katika ammatun nas wanatambua ubora wa masiku ya mwisho ya 10 la mwezi wa Ramadhan, ashru al-awakhir min shahri Ramadhan, kwamba siku hizo ni bora, lakini wanasahau ya kwamba haya masiku ya mwanzo 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja ni bora zaidi. Mtume alayhi salatu wasalam wasema, ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Qalu wala al-jihad fi sabilillah, qala wala al-jihad fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay. Hakuna masiku ambayo kwamba matendo yake mema hupendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko haya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja, haya masiku ya mwanzo. Ma min ayamin al-amalu as-salihu fiha ahabbu wala afdalu inda Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Hiya afdalu ayyam ad-dunya bil-ittifaq, ni bora ya masiku ya dunia bil-ittifaq, kwamba masiku haya ni bora. Ulama wakaja kutueleza ya kwamba haya kama haya masiku ni bora kuliko masiku yote ya dunia, vipi masiku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani? Ulama wakatufanyia jamii katika masiku haya na masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukitizama masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna baadhi ya matukio ambayo kwamba yamefungamanishwa na masiku yale, ikiwemo qiyamul layl, ikawekwa Lailatul Qadr. Falidhalika afdalia ya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ulama wakatwambia ubora wake ni katika usiku wake. Sababu ukiangalia ibada nyingi ambazo kwamba rughiba fihi ni ibada za usiku katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhan. Wakatwambia masiku haya ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni bora usiku wake kuliko masiku mengine yote ya dunia. Ama haya masiku ambayo kwamba ya mwezi wa Masiku 10 ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Dhulhijja. Haya masiku haya, sababu matukio yake yamefungamanishwa na mchana, basi ubora wake mchana ni bora kuliko masiku yote ya dunia. Na jamii kama hizo wanatufanyia ulama mbalimbali. Falidhalika haya ni masiku ambayo kwamba yana fadla na yana mazia min al-a'mal as-salihah, kama wanavyotuelezea a'immatuna al-ajilla, ikiwemo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kadhalika Sheikh al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani na mwanafunzi wao Sheikh al-Islam Ibn Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala. Falidhalika haya masiku yalichofanya kuwa ni masiku bora kuliko mengine ni kwamba ijtamaa fihi ummahatul ibada, yamekusanyika ndani ya masiku hiyo ummahatul ibada. Ibada mama imekuwa ni mahala li ummahatul ibada, kama vile sala. Sala siku zote tasali, saum siku zote watu wafunga, lakini katika hizi siku za Dhulhijja ndani yake kuna saum, ndani yake kuna sala, ndani yake kuna sadaqa, lakini ndani yake kuna haji na umra. Haji haiwezi kuja ndani ya miezi mingine. Kunaye hadithi Mtume atuambia, amwamrisha mmoja katika sahabia kwamba idha kana Ramadhan fa'tamiri fi, ikifika Ramadhani sasa fanya umra, kwani ujira wa kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ni kama vile ujira wa hija. Hii ni katika masala ya ujira, si masala ya kwamba iko sawa ama masala kwamba yatoshea mtu akafanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani ikawa imetoshea hija. Falidhalika utafanya umra, umra ni hija ndogo. Falidhalika haya masiku ayuha alahbab, ijtamaa fihi ummahatul ibada, zimekusanyika ndani yake ibada mama kabisa katika masiku haya. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Ayuha almuslimun, haya masiku ni miongoni mwa masiku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ameyaleta kama nafahat, ofa kwa waja wake. Allah tabaraka wa taala ana bonus. Bonus si kwa watu wa vifurushi peke yake, hata vifurushi vya Allah tabaraka wa taala vina bonus. Ndipo Allah tabaraka wa taala akatuletea hii misimu ya kheri ikiwa ni kama vile ofa kwa Waislamu. Wale ambao kwamba wana makosa basi warejee kupitia misimu hii ya kheri, na wale ambao kwamba ni mujtahiduna fil ibada basi waendelee kujitahidi katika ibada. Ibadallah, katika haya masiku ndani yake kuna siku ambayo kwamba ni siku tukufu zaidi, siku ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala yanzilu fi samai dunya, ateremka mchana katika mbingu ya dunia, nuzulan yaliqu bijalali, kisha fayubahi bimalaikati, kisha akaanza kujisifia kwa malaika wake na kuwaambia, tizameni waja wangu, jauni shughatan ghubara, wamenijia wakiwa timtimu, wamejawa na mavumbi, hawataki illa ridha zangu. Awaambia malaika wake, nyinyi ndio mlisema ya kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Allah wataka kupeleka duniani kiumbe ambaye ataenda kufanya ufisidi akamwaga damu, na sisi tukutakasa kwa jina lako na tukudhukuru ewe Allah. Allah sema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi nafahamu mambo ambayo kwamba nyinyi hamyafahamu.